Kupitia mpango wake wa FOCAC, lakini pia mpango wa BRI, yani Belt Road Initiative, imekuwa ina miradi mbalimbali na yenye malengo ya kuimarisha uhusiano wa kiuchumi, uwekezaji na biashara kati ya China na Afrika. Na majimbo ambayo China, Jamhuri ya Watu wa China imeamua yawe na uhusiano wa karibu na Tanzania. Mojawapo ni jimbo la Zhejiang, kama ambavyo mnafahamu ni jimbo lenye uchumi mkubwa la nne katika China. Kwa ni moja ya majimbo ambayo yameelekezwa kujikita kiuwekezaji, kibiashara, kiutalii wa Tanzania. Na mwaka huu huko China kumekuwa na maonesho makubwa na makongamano makubwa mawili na mengine yanaendelea, yatafanyika Shanghai. Na la hivi karibuni lilikuwa ni kongamano la kwanza la Afrika la biashara na uwekezaji. Biashara na uwekezaji lililofanyika katika jimbo la Hunan katika mji wa Changsha, ambalo pia limekuwa na lengo la kuongeza biashara. Kwa hiyo ujumbe huu kutoka Zhejiang ni utekelezaji wa makubaliano yaliyopo ambayo yamelipa jimbo la Zhejiang kule China kuja kuwekeza na kufanya biashara Tanzania. Na eneo moja kubwa ambalo tumejadiliana kule ni kuhusu utalii. Jimbo la Zhejiang litaleta watalii wengi kuja hapa Tanzania kupitia mpango wao wa Travel Africa. Lakini kingine ambacho tulikubaliana na sasa tumewaleta ni kuwa na kongamano la wafanyabiashara na wajasiriamali wa Tanzania na jimbo la Zhejiang ili kuweza kuona ni maeneo gani ambao wafanyabiashara na wawekezaji wa Zhejiang na wafanyabiashara na wawekezaji wa Tanzania watashirikiana. Jimbo la Zhejiang linasifika sana, linaitwa ni jimbo la ni nchi ya samaki na wali au samaki na mchele. Lakini pia jimbo la Zhejiang ndio linaitwa makao makuu ya chai. Maana yake mnada na masoko makubwa ya uuzaji wa chai nchini China yanafanyika kwenye jimbo la Zhejiang. Lakini pia jimbo la Zhejiang linafahamika kuwa ni mji wa hariri, silk. Kwa hiyo tumepewa ushirikiano na jimbo ambalo lina nguvu kubwa huko China. Lakini pia jimbo la Zhejiang kupitia chuo chao cha kikuu cha Zhejiang lina mahusiano maalum na vyuo vikuu vya Tanzania, na ndio limeanzisha vyuo hapa Tanzania vya kufundisha lugha katika ya China katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dodoma na maeneo yote. Imeanzishwa na chuo kikuu cha Zhejiang ambayo ndugu Ge Huijun yeye ni mwenyekiti wa kamati ya jimbo lile. Kama tunavyofahamu, wao ni nchi ya kijamaa, kwa wanayo mashirika ya umma ambayo yanafanya kazi. Kwa wamekuja na baadhi ya uwekezaji kutoka mashirika ya umma ya China, lakini pia mashirika binafsi ya China kwa ajili ya mkutano huu. Na kikubwa ni mkutano ambao, kongamano ambalo limefanyika jana Zanzibar na kongamano ambalo litafanyika hapa Dar es Salaam litakalowahusisha wafanyabiashara na wajasiriamali waliokuja nao na wa hapa. Maeneo ambayo tutajikita katika ushirikiano nao, moja kama nilivyosema ni utalii. Na tunaamini kabisa ndani ya muda mfupi idadi ya watalii kutoka China ikiwa ni pia kutoka Zhejiang itaongezeka. Lakini pili, hawa wana utaalamu mkubwa sana katika vocational training. Vocational training, ufundi stadi na wana katika eneo hilo. Lakini jingine ni katika kujenga industrial park, kujenga maeneo ambayo baadaye watu wanaweza kuja kuanzisha viwanda. Kwa hiyo tunaamini kabisa, lakini pia katika uongezaji wa thamani katika mazao. Na tunaamini pia kwa sababu wao ndio makao makuu ya soko kubwa la chai, lakini pia ndio makao makuu ya kilimo cha mpunga, lakini pia ndio makao makuu ya uvuvi wa kisasa. Maeneo hayo pia yatapewa ushirikiano mkubwa kati ya Tanzania na China.